Maandamano ya baadhi ya wanaujiji waliotoka maeneo mbalimbali nchini na kukutana katika mji huo maarufu barani Afrika yakishuhudia bashasha la wanaujiji. Maandamano haya yanapokewa katika uwanja maalum ulioandaliwa huku ngoma ya asili ya watu wa Ujiji ikinogesha mapokezi yenyewe. Wao wenyewe wametambulisha shughuli hii kama tamasha la Ujiji la kuenzi historia na utamaduni wa watu wa mji huo ambalo limefanyika katika uwanja wa michezo wa Kawawa, mahali ambapo Chifu Yakub Juma Njemba anasimulia nafasi ya mji wa Ujiji.
Safara ya muda mrefu kutoka pwani hadi bara iliyoanza hasa kwa utafutaji wa pembe za ndovu ilichochea mahusiano ya miji ya pwani na miji ya bara kama Tabora na Ujiji na kuifanya kuwa vituo muhimu vya kibiashara na kupatikana umaarufu wa miji mingine. Kuwapo kwa mahusiano ya biashara na kijamii kutokana na misafara hiyo kulizaa udugu na utani wa kikabila na kimahusiano, hasa kati ya Wazaramo, Wanyamwezi, Wamanyema na Waarabu. Hata leo utamwona Mwarabu anataniana na Mnyamwezi, alafu utamwona pia Mzaramo anataniana na Mwarabu. Hii ni kutokana na nuru ya Ujiji, Ujiji ilivyounganisha watu hao.
Tamasha hili limeratibiwa na Taasisi ya Urithi na Maendeleo ya Mji wa Ujiji chini ya mwenyekiti wake Sheikh wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke, ambaye amewahimiza watu wa mji huo kujenga utaratibu wa kurudi nyumbani angalau kila mwaka ili kuenzi utamaduni wa mji huo.
Hili tamasha la Ujiji halifungamani na chama chochote. Tamasha la Ujiji ndani yake wako watu wa vyama vyote, na bila shaka mmeyashuhudia hayo hapa. Wote watu wa vyama wamesimama, na mimi nawaomba hivi tulivyoanza, twendeni mpaka mwisho.
Mji wa Ujiji ni nyumbani kwa watu wa makabila tofauti wakiwamo Wakusu, Wabwari, Wagoma, Wahorohoro, Wabembe na wengine kadha wa kadha ambao tangu zamani wameishi na kufurahi kwa pamoja. Utamaduni wa makabila yanayopatikana katika mji huu ilikuwa ni moja ya kivutio kilichorejesha kumbukumbu na tafakuri kwa wenyeji hao baada ya kujionea fahari ya utamaduni wao. Tamasha lenyewe lilipambwa na mabanda ya maonyesho yaliyosheheni baadhi ya vyakula na zana mbalimbali za zamani na sasa zilizotumiwa na watu wa mji huo ambao sasa una zaidi ya umri wa miaka 300. Baruan Muhuza, Ujiji, Kigoma.